السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل أعظم كتاب هو القرآن الكريم من أعظم مكان هو لوح المحفوظ بأعظم ملك هو الأمين جبريل على أعظم أمة هي أمة الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أيها الأحبة الأعزاء، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. أما بعد، ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa mbora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwetu huyu mtume ili awe rehma kwa walimwengu wote, na ametumwa yeye kwa lengo la kuwa bashira wa nadhira. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bashira ala almu'minin, anatoa habari njema kwa waumini ikiwa watamwamini Allah ukweli wa kumwamini, wakasimama katika misingi ya dini ya Kiislamu ukweli wa kusimamia, vile vile wakiwa ni watu ambao wanataraji kupata radhi zake Allah katika maisha ya dunia hii na kesho akhira, bila shaka watapata pepo, na Mtume amewabashiria hilo. Wanadhira ala al-kuffar, na huyu anatahadharisha kwa makafiri ikiwa watamkufuru Allah na ikiwa watamshirikisha Allah, ikiwa watakwenda vitofauti na amri za Allah, bila ya shaka makazi yao yatakuwa ni Jahannam. Allah tunusuru na adhabu ya Jahannam. Ndugu zangu katika imani, aya ambayo tunahusika nayo jioni hii ni aya maarufu sana, na wengi tunapoisoma Qur'ani tunagusagusa na tukaifikia aya hii pale Allah aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushrika bi, hakika Allah hana msamaha na mtu yeyote atakayemshirikisha yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah anawasamehe awatakao kwa dhambi azitakazo. Waman yushrik billahi, na yeyote atakayemshirikisha Allah fakad dhala, huyu amepotea, dhalalan baida, upotevu wa mbali kabisa. Ndugu zanguni katika imani, katika Uislamu kuna kitu kinaitwa akbar al-kabair. Hizi ni top 10 au top 7 katika madhambi makubwa. Yako mengi katika madhambi makubwa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anasema ijtanibu sab'a al-mubaqati yawm al-qiyama, jihadharini na madhambi saba yenye kuangamiza siku ya Kiyama. Jambo la kwanza katika orodha ya madhambi saba ambazo yanaangamiza siku ya Kiyama, jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah. Kumshirikisha Allah ni dhambi kubwa mno. Pengine labda hujanielewa ninaposema kumshirikisha Allah namaanisha nini, na pengine sisi tumezoea bwana, bora umefanya jambo hujanishirikisha, yaani ukadhani kwamba ule kushirikishwa katika jambo lako wewe na yule unayetaka kushirikishe, ule ukaribu ndo unahisi kwamba ndo jambo ninalozungumzia. Hapana, ninachozungumzia mimi ni kufuru, kumkufuru Allah, kumshirikisha Allah, kwa maana Ya kumchanganya na mambo mengine, aidha kumchanganya Allah na viumbe, aidha kumchanganya Allah na maneno, aidha kumchanganya Allah na matendo. Kuna matendo ambayo hayafai mwanadamu kumchanganya nayo Allah, bali anabaki peke yake yasimamie, na kuna maneno hayafai mwanadamu pia kuyazungumza dhidi ya Allah. Pia vile vile kuna viumbe, na si kwamba ni baadhi, bali viumbe vyote alivyoviumba Allah haifai mwanadamu kumshirikisha navyo Allah. Ndugu zangu katika imani, shiriki ni dhambi kubwa sana. Kumshirikisha Allah ni katika madhambi makubwa mno. Katika hii shirki imegawanyika mafungu mawili, kuna kufrun akbar na kufrun asghar. Kuna kufuru ndogo, ushirikina mdogo, na kuna kufuru kubwa. Kufuru kubwa, mwanadamu yeyote akifanya kufuru hiyo kubwa, moja kwa moja inamtoa katika Uislamu, yaani tayari huyu amekuwa si Muislamu tena. Na kuna kufuru ndogo ambayo mwanadamu akifanya ili yasamehewe madhambi yale, lazima alete taubatan nasuha kwa kufuata vigezo na masharti yake. Shirki hizi ambazo leo wanadamu tunafikiri kwamba ni mchezo tu, kuna madhambi ambayo mwanadamu akikutwa nayo siku ya Kiyama atasamehewa, lakini dhambi ya ushirikina ukishaingia kaburini hakuna msamaha tena, we ni motoni. Kuna madhambi ambayo endapo utakufa ukaingia kaburini, siku ya ufufuo, binadamu tunasimama katika uwanja wa mahkama, Allah anasamehe baadhi ya madhambi. Ndio maana anasema inna Allaha la yaghfiru an yushrika bi, Allah hamsamehi yeyote anayemshirikisha yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe amtakaye kwa dhambi azitakazo. Yaani siku ya Kiyama Allah ana uwezo wa kuwasamehe watakao kwa dhambi azitakazo, lakini sio ushirikina. Kwa hiyo katika ushirikina kuna ule ushirikina ambao mwanadamu akiufanya unamtoa katika Uislamu. Moja miongoni mwa ushirikina ambao unamtoa mwanadamu katika Uislamu ni kumtegemea asiyekuwa Allah. Unakwenda kumtegemea asiyekuwa Allah na unasema mimi nakuamini wewe, na wewe tu ndiye unayeweza kuniondolea haya, hayuko mwingine. Umefanya kufuru kubwa sana. Moja miongoni mwa hizo ni wewe mwanadamu wa Kiislamu ufunge safari yako uende kwa mchungaji au uende uko Mavueni labda kwa yule mchungaji nani yule Ezekieli, ukamwambie bwana, mimi nimekuja hapa Ezekieli, mimi nina matatizo kadha wa kadha wa kadha wa kadha, namwamini sana Mungu wako na kuamini sana wewe, naomba uniondolee haya matatizo. Ndio Ezekieli akakushika kichwani akaanza hapa, shika baba si shamba la mananasi, kwa jina la Yesu barikiwa. Umekufuru kufuru kubwa, moja kwa moja ushatoka katika Uislamu, wewe si Muislamu tena, ushatoka katika Uislamu, wewe si Muislamu tena. Ili uwe Muislamu inabidi utoe shahada upya, usilimu tena. Wangapi wanakwenda huko? Wako wengi sana, wengi. Ajabu iliyoko anavaa ninja pia. Yaani yeye istara hii imekuja kwa lengo la kuhifadhi mwili wa mwanadamu ili upate thawabu, lakini baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanavaa niqab kwa lengo la kujizuia watu wasiwaone katika matendo wanayoyafanya ambayo hayampendezi Allah. Endapo mwanadamu utamtegemea jini, wewe ukawa unapata maelekezo kutoka kwa majini. Jini, bwana, mimi nakuamini wewe, niongozee mambo yangu. Akakwambia bwana, wewe usiposwali sitakuwa na wewe pamoja, usipofunga sitakuwa na wewe pamoja, kila Alhamisi inabidi uchinje, sitakuwa na wewe pamoja. Sawa, sasa wewe fanya hayo, usipofanya mimi nitakuondoka. Yaani wewe ukaweka uradi sasa kwenye maisha yako.
Kila Alhamisi unachinja, kila Alhamisi unachinja, alafu hutaki kuachi kuswali. Yaani wewe uswali kwa ajili ya Allah, bali unaswali kwa ajili ya huyo jini, kwa sababu yule jini amekwambia endapo hutoswali nitaondokana na wewe. Basi unakuwa ukiswali tu, ukiswali tu, ukiswali tu, unakuwa ukichinja, wewe unafanya kufuru, na hizi kufuru zinakutoa kwenye Uislamu. Jambo lingine ni kwenda Makina, kwenda kusujudia kaburi. Kuna baadhi ya Waislamu wanafanya hayo, wako hawako? Wako hawako? Wako. Endapo utakwenda kuyaabudu makaburi ama ukafika kaburini ukaanza kupiga mayowe, bwana fulani we, mimi naamini hapa ulipo uko peponi. Sasa bwana, nimekuja hapa nina kadha wa kadha wa kadha wa kadha, naomba bwana tatua basi. Yaani maiti ambayo ishakuwa mifupa, hata mifupa yenyewe imeshachanganyikana na udongo. Endapo utafanya hayo unamkufuru Allah, na ndio maana Allah akapambanua. Unajua Waislamu, Mtume anasema idha kana akhiri zaman, katika baadhi ya mambo ambayo Mtume alikuwa akiahidi yatatokea zama za mwisho, alislamu illa ismuhu, Uislamu utabaki kuwa jina, watu watakuwa na ule ubini tu wa dini. Mimi naitwa Fatma Ramadhani, mimi naitwa Khadija Sulaimani, mimi bwana ni Muislamu, lakini katika moyo wake Uislamu utakuwa haupo. Mtume akasema itafika zama watu watabaki na ubini tu wa dini ya Kiislamu, lakini Uislamu utakuwa haupo. Uislamu utaondoka, Uislamu hautakuwepo, wanadamu wataishi katika mazingira hayo. Allah akapambanua, Allah akapambanua kwa kusema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pindi anapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu, wanaogopa. Allah akitajwa mwanadamu huyu anaogopa kwamba Allah katajwa, Allah katajwa katika jambo fulani, sifanyi mimi. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na pindi wanaposomewa aya za Qur'an zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, hawa wanamtegemea Allah peke yake. Waislamu hawa wanamtegemea Allah peke yake, hawategemei majini, hawategemei mapango, hawategemei makaburi, hawategemei binadamu. Hawa wanamtegemea Allah peke yake. Hawa ndio waumini safi, ndio Waislamu wa kweli. Na ili ujijue wewe ni Muislamu wa kweli, lazima uwe katika vitu viwili hivi. La kwanza, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, nyoyo zenu zinajaa hofu pindi ambapo Allah anapotajwa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi mkisomewa aya za Allah mnazidishiwa imani. Lianna aliman yazidu wa yankus, imani huongezeka na hupungua. Aliman yazidu bil amali salihat, imani huongezeka kwa matendo mema. Unafanya matendo mema, unatoa sadaka, unaswali, unasimama katika njia za Uislamu, wallahi lazima imani yako ipande. Wa yankus bil maasi wa dhunub, na imani huondoka, hupungua kwa madhambi, maasi. Endapo utafanya maasi sana, lazima imani ikuondoke. Hivyo inabidi imani yako iongezeke. Na imani yako inaongezekaje? Kwa kuwa na hofu na Allah, na pia vile vile uisikilize Qur'ani kwa kile kitakacho. Qur'ani imetuelekeza tuache kumshirikisha Allah, lakini leo baadhi ya watu bado wanaendelea kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, shirki ni jambo baya. Haya ni miongoni mwa shirki, na kuna shirki asghar au kufrun asghar. Kuna kufuru ndogo. Miongoni mwa kufuru ndogo ni wewe mwanadamu wa Kiislamu unatoka nyumbani kwako unakwenda kwa mganga wa kienyeji ukabisha hodi, mganga we, mimi hapa nina jambo langu, nimekuja uniangalie. Sawa, nimekuja uniangalie mganga, alafu unitengenezee mambo yangu. Mganga huyo mwenyewe alipokuwa muongo, kwa sababu ni waongo hapa, Alipokuwa muongo sasa ndo anaanza kukuambia, bwana, nyota yako kadha haipo tena. Sawa, ndiyo maana mambo yangu siku hizi hayaendi. Tawile bwana wewe, hivi sasa mambo yako kadha wa kadha. Yani mganga anaanza kukupigia ramli, ukatoka pale akakwambia mganga, bwana, ili nikutengenezee mambo yako lipia kiasi kadhaa. Wewe ukatoka ukaenda kutafuta kiasi ukapeleka, unafanya kufuru ndogo. Na ili usamehewe lazima ulete taubatan nasuha, tauba iliyotakasika. Kwanza kitendo cha kwenda kwa mganga na ukaamini alichokisema mganga, siku 40 swala zako hazikubaliki. Siku 40 unasujudu we, ni kama kumwaga maji juu ya mgongo wa bata, hayafiki mgongoni, yanaishia kwenye manyoya yake. Yaani siku 40 swala zako hazikubaliki kwa sababu wewe umemsadiki mganga, na Mtume kayakataza haya. Niwaulizeni swala, tunapenda sana hili swala la kupiga ramli. Nani alikuambia kwamba ramli ni halali? Nani alikuambia kwamba ramli ni ukweli? Ramli ni uongo. Ramli ni uongo, na wanaopiga ramli, wapiga ramli, wanaojihusisha na ramli, yaakuluna amwala nasa bilbatil, wanakula mali za watu kwa batili, kwa sababu ramli ni haramu na Allah hasapoti jambo hili. Allah anasemaje ndani ya Qur'an? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika pombe, ulevi, kamari, kuabudia masanamu ni katika makazi ya shaitani, jiepusheni navyo hivyo ili muweze kufaulu. Nani alikwambia mwanadamu ana nyota kichwani? Lakini leo hii wewe umekuja hapa, huko nyuma ushakwenda kupigiwa nyota, kuangaliwa nyota. Ajabu iliyoko, mwanamke amekaa miaka 20, miaka 23 hajapata ndoa. Amejitokeza kijana anakuja, bwana, mimi nataka nikuoe. Badala ya kukubali uombe mahari, wewe unakimbilia kwa ustadhi. Ustadhi, hivi niangalizie kwanza nyota yangu na hiyo mwanaume inaendana. Ustadhi mwenyewe mapepe anakwambia nyota yako na huyu haiendani, yangu na yako ndio inaendana. Anakuzini, anakuzini, alafu anakuacha. Nyota hazikai kwenye kichwa cha mwanadamu. Tabaraka alladhi jaala fi samai buruja, ametakasika Allah aliyejalia mbingu katika nyota. Mbingu zinakaa, nyota zinakaa mbinguni na sio kwenye vichwa vyenu. Hakuna nyota kwenye ubongo wa mwanadamu. Hebu niambie, ushaenda kusafisha nyota hivi, toka zilivyosafishwa zilikuwa kutu, ehe, sasa hivi ni za rangi gani? Ni za bluu, ni za chocolate au ni za white? Niambie, nyota hizo zina rangi gani? Hakuna nyota ya mwanadamu, ni uongo. Mtu asikudanganye, na ni katika madhambi makubwa kuamini masala hayo. Wengi wanaamini haya. Tuzungumze katika imani, turudi kwa Allah. Na Allah ametuletea hii Qur'ani kwa lengo la sisi litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili watoe watu katika kiza iwalete katika nuru. Ili Qur'ani imekuja kwa lengo hilo, kuwatoa watu katika kiza na kuwaleta katika nuru. Nani ambaye asiyetaka nuru? Sote tunahitaji nuru. Kwa nini bado tunatembelea katika kiza wakati nuru inatuhitaji? Sote kwanza tutoke kwenye kiza tuje katika nuru. Ikiwa tutakuja katika nuru, bila ya shaka mambo yetu yatakuwa mazuri, mambo yetu yatakuwa yanakwenda sawa, kwa sababu Allah anaturidhia. Uzuri katika imani, haya ni machache katika mengi ambayo inabidi mwanadamu ayaelewe, kwa kuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika yafanyike katika viwanja hivi. Itabidi nistopie hapa katika darasa yangu hii fupi ya leo, ili tuingie katika dua mara moja.